Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametupatia Jumapili ya leo. Juu Mungu ameendelea na kutulinda mpaka leo, jina lake litukuzwe. Na petit à petit tuko tunaenda maliza 60 matin. Na kenye mimi naamini après 60 matin tunaanza témoignage katika jina la Yesu. Naweka mkono wangu juu, mimi nakuombea ukuwe wa kwanza mtashuhudia kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema ukuwe wa kwanza mtashuhudia mariage kwa jina la Yesu. Ukuwe wa kwanza mtashuhudia kazi katika jina la Yesu. Ukuwe wa kwanza mtashuhudia uponyaji katika jina la Yesu. Ukuwe wa kwanza mtashuhudia majibu ya ile mahitaji katika jina la Yesu. Mimi natabiri tena hii mwaka ikuwe mwaka yako ya baraka. Mimi natabiri hii mwaka ikuwe mwaka yako ya kucheka. Mimi natabiri mwaka ikuwe mwaka yako ya kufurahi na kushangilia katika jina la Yesu Kristo. Mungu aifanye kwako leo. Shukrani zangu za pili pia nazileta kwa baba mchungaji pamoja na baraza yote ya wazee kuendelea na kutupatia nafasi kwa kufundisha maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saidia unisalimie jirani yako, mwambie Pasteur Espoir anatusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ndio jina yangu wenye abanijue, mimi nawaza wa mingi ndio wananijua. Amen. Pia mke wangu aliniambia tena ni wasalimu, na jana tulikuwa na watumishi ya kanisa yetu, akasema kwa niaba ya kanisa usalimie watoto ya Naza. Roho zangu na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma maneno ya Mungu ile tu verset yetu, Zaburi 23 verset 1er. Zaburi 23 verset 1er. Tunasoma katika jina la Yesu. Nasoma kwa français. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Uikale na hii mwaka usikosake kitu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo nilikuwa niko nafundisha tokea jeudi inasema hivi: Quand Dieu est ton bouclier, il agit à ta faveur. Wakati Mungu ni kingo yako, anaanza kafanya vitu kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa niko mnafundisha sana juu ya hiki kitu hapa, nikasema hivi, bouclier pale kuvita, lakini baada ya vita be banatokaka hapo washindi ndio wanakuwaka couronné. Maana ule mwimbaji akaimba akasema, je serai couronné, je serai couronné après ce combat. Manake hawezi pata couronne nao yapigana. Il faut combat zikuwe njo couronne ikuwe. Si mtu aseme amen. Na hii mwaka combat zitakuwa, lakini hazitakushinda. Wewe utazishinda zile combat, ikwe mkazi utazishinda, ikwe mbunyumba yako utazishinda, ikwe msijue mdomene gani. Aseme vita sivye.
Itakuwa yako parce que Dieu sera ton bouclier. Sa kila mwatatafuta kupigana na wewe atakutanana na Mungu wa Naza. Amweke hapa kusiwe Mungu, lakini mwatatafuta na wewe. Natangaza Mungu akupe ushindi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ni bouclier yako, anatembea haiko tu atoshe vita mbele yako, haiko juu atoshe changamoto mbele yako, lakini anakuwaka iko anatembea sa bouclier makusudi sa vita itatokea ijulikane kama ni Mungu. Mtu aseme amen. Saa yenye problem itatokea, malengo ya Mungu kwenda mbele ni makusudi saa yenye vinatafuta kushinda, vinatafuta kuya, anasema huyu vita haiko yake, vita ni mtu aseme amen. Amen. Na ndio maana Biblia inasema hivi, adui atakujia kwa njia moja, lakini Bwana atawasambaza kwa njia sawa. Oh, haezi sambaza juu adui akikuya mbele anakuwa unatarajia kuona Mungu, na mimi natabiri vile unavyotarajia ni vile vile aonekane kwako. Nasema naitabiri juu yako, vile vile unavyotarajia vile vile akuonekanie katika. Musa akaanza chunga zile makondolo, kisha Musa akapanda kwa ile mlima na zile kondolo. Biblia inasema hivi, Moize akaona kijiti kinawaka lakini hakiteketee. Moize, mimi napenda anasema haleluya. Biblia inasema hivi, saa yenye Musa anaona kijiti kinawaka lakini hakiteketee, alishaona kisha akajiambia, acha nisogee nione nini hii. Maana yake Moize malgré que aliona, Moize malgré que alisha percevoir de loin, inabidi sasa ajiambie juu kenye atajiambia njo kenye ataenda kutanana nacho. Maana yake problème ya pengine walikuwa wanapita kwa ile mlima mpaka wanakufa, balikuwaka naenda na abayajiambia kitu. Note bien, mwaka yako kusudi iréussir pamoja na Mungu, lazima ukuwe na kile kenye unajiambia na kile kenye unatamani kuona. Maana Jiambia usijiandame kukia kuona. Mtu aseme amen. Moize sana sogea. Kenye mimi napenda inga alishasema anaenda aone na alishajiambia ile maneno. Mungu naye akaambia Musa, nimeona mateso ya wana wa Israeli na machozi yao. Sasa Mungu akamwambia mimi nakuya kusudi niwaokoe. Question. Mungu uko nenda okoa taifa ya Israeli kwa Misri. Mais unakutanana na Moize mbali na Misri. Bitatokeaje juu unikute mie au uko na besoin kwa Israeli? Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kumbe Mungu anaweza kuwa na besoin ya kuleta uamsho Bukavu. Lakini anasema mimi nakutana kwa Naza. Naanzia kwa kunaza. Kunaza hizi louange zetu za ngoma pendowe. Sasa inatukamata. Ile basi taratibu. Roho na akili zimtumikie Bwana. Heshimu muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akitaka kutembelea mji anakutananaka na mtu. Mtu akitaka kusaidia familia anakutanaka na mtu. Lakini ule mtu lazima ajiambie na atamani kuona. Mtu aseme amen. Kama hakuna kenye ushajiambia kama Mungu anaweza kutendea, hata wakubandike mikono, baongeze miguu na kichwa yulu, utabakia na vie ne change pas. Lakini ukianza jiambia, aseme nasogea niende mu 60 matin nione Mungu wa ile mazabau na mimi atafanya nini kwangu. Mungu anaanza tafuta ule mwenye najiambia ni wa qualité. Mungu atakikufanyaka. Si mtu anipe amene nifundishe maneno ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema mama mmoja anatoka damu panda tusa. Sana anatoka damu. Alishaenda kubanganga anakosa solution. Solution haipatani. Biblia inasema hivi, un jour Yesu kunapita. Mama akajiambia. Na wewe unajiambia nini? Ile saa vitu vinakataa, unajiambia maneno yae. Ile sele relation inakufa, unatafuta sababu hauna, lakini unajiambia yae. Wakati nijitume basi ule tu, ule tu. Ule papa wa watu sana niende tu. Ilivyo kunajiambia, inaanza kureklame. Mtu aseme amen. Biblia inasema mama akaanza jiambia hivi, nitasogea. Biblia inasema akasema moyoni, maana kinywa haiongei. Me anaanza jiambia nitaenda. Lakini sina besoin waniweke mikono.
À tel point que basinione jue wanajua problème yangu, basi nipige majibu. Mama ana avance, mama ana avance, anafika, Biblia inasema akasema, mie sana gusa pindo la vazi la Yesu napona. Mama, nani alikwambia kama ukigusa pindo la vazi utapona? Ah, sina besoin baniambie, mais niko na besoin mimi nijiambie tu, nikijiambia vyenye naenda amo Mungu atabilipa. Na wewe ukilamuka unatafuta na msoko atacha na ukuhusisha, wewe jiambie tu leo ndauzisha. Atacha na vitu vilikatala, sema hivi tena leo mimi naona tu usubuhi na mimi nalamuka niko na nguvu, mimi naenda Mungu wa Nazareti, Mungu wa mchungaji Jean, nitangulie vyenye mimi najiambia, cette fois-ci nabarikiwa leo, cette année natoka mu maisha ya kupangai. Tazamia hii mwaka njo mwaka ya mwisho yebaye atakuwa ananisimamia. Unajiambia hii mwaka njo mwaka ya mwisho ya kuishi mwetu mimi na baba na mama. Naambia il faut Mungu wa mchungaji wangu anipatie mwangu. Problème yenye tuko nayo, tunaaminiaka vye vinafanana na vye tunajua, japo imani inasema ni kuwa na uhakika ya mambo utarajiayo, lakini bayana ya usio maana hivi macho njo haione, mais moyo inaongea. Oh my God. En d'autres termes, kenye kinaongelewa mumoyo ni imani ya maimage, la foi par les images.
Amen.
Ile la foi par les images inakoreshaka image yenye iko tofauti. Unajiona wae kwa tu unakutana tukiona nashwa zanafanyaka zinadetermine niveau anajionaka. Na Yesu asifiwe. Unakutana dada anaanza tu jiacha, ondile njo Yesu wa kumsalaba, njoni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo hizo, nani dada ukijua hata ayama unajionaye mwa ile kazi unafanyaka. Tuko tunadedie mwaka yetu kwa Mungu, si vile si ni 60 matin de dédicace. Sasa unajiona wae juu yo utajidedie wae. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona tu ndio wa kutumikiana, wewe pata yako mtaya inanuka machiere, hatuyajua bei ya parfum na deodorant, lakini tunajionaka watu wakubwa. Jo, ukiona David otoliza David bikwa ewe mungere, David akamwambia papa usione mungere, l'Éternel est mon berger. Wewe njo unaniona mungere, mais aujue mwenye iko nyuma yangu ni wae, aujue mchungaji wangu anabeba Mungu gani. Make mtu sarau nje jua mtu jue, mtu sarau jua mjua agano za baba yetu wa kiroho, mtu sarau jua mjua agano zinazokaa kwenye madhabahu hii ya Nazareti. Sasa mtu sarau umeshie, hatutajisarau juu kwetu kuko Mungu. Na kuombea Mungu hapa akutendee kwa jina la Yesu. Ninatabiri anayekaa kwenye hii madhabahu.
Najua l'Éternel est mon berger. Oh, comme il est mon berger, je ne manquerai. Sai minafanana ovyo, minafanana bure. Meke minayo naza. Kwetu kuna kwa Mungu. Sai hauna fiancé. Ndio yetu kama kwenyu kunakuwa Mungu wa mandoa. Sai uko mpanga imejua tu kwetu. Hata ukutana na kanisa yenye mchungaji atakuwa na autorisation de bâtir yeye. Nasema ule wetu iko na Mungu. Takuwa napanda ile kilima. Juu kwetu. Sasa ona. Problemu ya kabambi ni hii. Unaweza jiambia kwenyu kuko Mungu. Mekushindwa sema Mungu wa kwenyu nje inaretarde Mungu mkutendee. Mtu anipe ameni mkuu. Nielewe hivi. Unaweza jiambia kama hapa kuna kuwaka Mungu. Mefila unaijiambiaka hauyametraka Mungu hapa en défi. Kumumettre en défi hayakutendea, ameanza ambia watu nje. Kwetu kunaza kuna kwa Mungu anatendaka, mkuye tuone na wanaweza kufanyia vya chako, anaweza kwambia mbona ya kupa ile ndoa. Ambia kwetu hayanipa mekwetu kuna kwa Mungu. Anapanama ndoa zimoyo hivi za heshima. Sausha visema sana, bana visikia sana. Sababu twende tuna baba na mie leo nione. Kumbe iko na kuya aone. Mungu naye kunasema kwa huyo anaanza sema vya bina faa kwao na siamfanyia. Kumbe nimfanyie kwanza. Jube watakuwa namuona, anamwambia unaona Mungu wako tunamwambia uniangalie. Mimi ndio resultat yako. Esi ushaongea kanisa yenu hata mkasa. Ushaiongea hata mchungaji wako msijue. Sasa wewe ndio tunaongea ongea. Wewe unasema Mungu wa kwetu. Hii mwaka unajionae. Eh? Dada moya siku moja banamfunga mnyumba ya mama. Biblia inaniambia hivi. Huyu dada akaambiaka bibi ya shefu wake, Marieke niko mtumwa wako. Ni kwetu. Na kwa Mungu. Marie mie mweliko nawaambia ningali esclave, ningali boy. Lakini kwetu papa, ukienda hapo kutanane tu na baba yetu wa kiroho, maisha yako itashaji. Hii ukome ishakatala pona na iko yako ya general. Ukifika tu ana mzee akikiri neno, vitu vinashinda. Kuna mambo Mungu anafanya. Ni kama ulianza ongea Mungu wa kweli. Note bien. Uko bien Mungu anaweza fanyia voisin yako, haiko juu mkritiki. Mungu anavifanya juu akuoneshe kama anatendaka vikubwa na vidogo, na hivi huyo anamaliza mutendea, anatoka mwa mteaje walikuwa anazuia usifiki. Sasa acha hao walunge, hakuna mashaka lunga kavala wake 10. Acha hao baende mashine leo, hakuna mwalitoka mwambia akashuka na kiti. Kama liacha ile kiti ni juu mimi nashindwa. Kesho aje tumepandia. Tunaikala tunafanya kamoya Snapchat. Tuko na sema ahimidiwe Bwana wa. Kisha unaandika wale walisema hatutaenda mbali. Hapa ni wapi? Mungu ametubeba mbali. Maneno kwa jina la Yesu. Sasa kitu moja kinanibariki ni hiki. Mungu kukua bouclier yako.
Haimaanishi kutosha vita njia yako. Lakini Mungu kukuwa bouclier yako, anatembea mbele yako juu akutengenezee muujiza yenye utafikia, na anatembeaka mbele yako juu atengeneze njia juu saa yenye utafika na adui yako atakwambia nilikuwa nakuombea, kumbe akukuombea hata. Bwana Yesu asifiwe. Proverbe mwa mfasiri unasemaka seme l'échec est orphelin. Mais mtu akiréussir, mimi nabalapia mbele ya Mungu. Et d'ailleurs, unakia na français sasa. Na sasa shenda shile trois fois. Sema so. Huh? I say now. So. Ndio ile yetu tia so. Yes. Et d'ailleurs. Mtu aseme amen. Mungu anatembeaka na wewe kusudi aende na prépare njia kwako, kusudi aende na kutengenezea mazingira, na anapoitengeneza Mungu anakupatiaka vitu tofauti na gisi watu wanaweza vikupa. Mimi niko miongoni mwa watumishi wenye mimi naamini kama unaweza kuwa na kanseri niko ku degré terminal na Mungu anakuponya. Mimi niko miongoni mwa watumishi wenye wanaamini ya kwamba unaweza kuwa hauna fiancé na Mungu anakupa mariage mude mwako. Mimi niko miongoni mwa wale watumishi wanaamini kama rien n'est impossible à Dieu. Kwetu vinaweza kuwa haviwezekani, lakini Mungu anaza kwake inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe utanielewa sana. Amen. Sasa uelewe hivi. Hii somo yangu ni affirmation ya mtu mwenye na imani. Mwenye na imani ndio anaenda anatembea sa Davide. Problème ziko, lakini anasema l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai. David ungali mchunga mbuzi, Mungu anasema utakosa magari na manyumba, anambia l'Éternel est, je ne manquerai. Ile ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ile imani inatusukuma kuwa na confiance totale kwa Mungu. Kama utakuwa na kiaomba kunaza, amini Mungu anaza prepare. Kama utakia naomba kwa kiaomba kunaza, Mungu alikutilia koani hapa, akaweka akamfanya baba yako wa kiroho. Wewe musamini tu, uamini Mungu wake unapita. Notez bien. 2 Chroniques 25. Biblia inasema hivi. Tuamini Mungu utastawi. Manake Mungu anatuafirmiraka. Kwa Mungu tunapataka nini? Mizizi, kustawi. Lakini anasema muamini watumishi wake ndipo mtafaulu. Mtu aseme amen. Na bana raison ama vitu ine tano hivi vyenye vinapitikanaka wakati Dieu est ton bouclier na wakati anakweko na agir kwa faveur yako. Mtu aseme amen. Kama tuko pamoja tu mkono hivi nione. Vile jinsi unapandisha ile mkono na vile vile Mungu akupandishe hii mwaka. Vile vile mkono yako inapanda na vile vile Mungu akubariki hii mwaka. Akupandishe zaidi ya zile maproblem. Akupandishe zaidi ya ile machozi. Akupandishe zaidi ya wale maadui katika Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza linalopitikana wakati Mungu ni bouclier yetu na iko na projet ya kufanya vitu kwa niaba yetu, Ya kwanza anatulindaka na anatutiaka nguvu. Mu français, il te protège et te fortifie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo yeye akasema sasa alielewaka hiki. Parce que quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. Parce que anajua nguvu zangu hazidépendre na mie, zinadépendre na nani? Njo bouclier yangu. Tuko sawa sawa, mtu aseme amen. Haleluya. Biblia inasema mu Esaïe 41 verset 10. Inasema hivi. Mimi naandika mu français mais niende na nisome hata mu français. Shani fasio Kiswahili. Esaïe 41 verset 10 inasema, ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens par ma droite triomphante. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esaïe 41 anasema usiogope kitu, kwa kuwa mie Mungu niko na wewe. Sasa hivi niko na wewe, changamoto hata zitokee, usikue inquiet, usiangalie angalie kutafutia msaada kubatu malgré vitu vinakatala kuya kwangu, parce que niko na anasema car je suis avec toi. Haishie pale, anasema lakini pia niko na wewe, na zaidi ya kuwa na wewe niko Mungu wako ambaye nitakuwezesha na nitakuja kukusaidia. Na tabiri hii mwaka Mungu atembee na wewe akuwezeshe kwa ile kazi. Kwenye wengine wataomba wewe ufaidike. Kwenye wengine umaskini tawafunga wewe utajirike. Kwenye wengine nyumba zao zitakatala, wewe yako Mungu aistawishe katika jina la Yesu. Ase je serai avec toi. Na mimi nakia kusecours yako. Naomba Mungu akusecourire kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio kwenye verset 4 ya hii psaume sasa inakia intervenir. Psaume 23 verset 4. Biblia inasema uko na Kiswahili pale. Kusudi tu 23 4.
23 mstari wa 4 inasema hivi ya
Yes.
mtu aliye na mikono safi.
Haiko pale. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, ndio hii.
3:4 tunasoma kwa jina la Yesu.
Yeah.
Naam, nijapopita katika
Ndio. Ase nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Ase kwa maana Mungu iko pamoja. Oh, hii Esaïe inatuambia usiogope kitu kwa kuwa niko pamoja. Manake hata iko pamoja na wewe kuko vallée ya ombre de la mort. Mais mimi napenda Biblia inasema unaweza ikala tu papa wangu. Biblia inasema hivi ni vallée ya ombre de la mort, mais haiko vallée ya mort. Notez bien. Kivuli ya mtu inaweza kuwa ya mrefu kuyeye, lakini ile kivuli inafanya mouvement ya ule mtu anafanya. Maana hivi Daudi iko natembea, mais ile bonde yenye iko ndani, bonde inakuwaka partie iko katikati ya milima mbili. Mwenye ko anashuka mlima anashukiaka fasi kwa wanaita bonde, lakini après ile bonde kuna kuwaka ingine mlima. Sasa Daudi anajikutana iko anashuka mlima yake, mesa Daudi anashuka anajikutana iko mbonde, lakini ni bonde ya uvuli wa mauti. Mais Davidi anasema malgré ni bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi unaweza fikia katika maisha yenye batu bakianza ongea sujet yako wanaongea tu ya mubaya, lakini wewe usiogope. Jua kama bako wanaongea maneno yao haiko njo maneno ya Mungu, maneno yao. Ndio maana acha niambie mtu moya, ukitaka ongea sujet.
Manekala karibu yako sitie point. Tia tu kamkato pale, juu phrase inaweza endelea. Wewe uko nasema alishakesha, tia tu virgule pale. Usiseme na atakufa vile. Mungu anaweza endelesha ile phrase, anampatia ndoa ya magaze kushinda ile yako. Ase nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Kumbe David alikuwa na revelation moya ya kama kuko siku Ezekieli naye Roho wa Mungu alimkamata naye akamubeba mubonde. Mebonde wanamubeba amo ilikuwa iko tena ya uvuli wa mauti. Mauti ishamaliza na watu walishakaoza na watu wakakauke kabakia tu masikelete mifupa. Napenda Mungu akaulize Ezekieli, je, mifupa hii ase, je, mifupa mikavu hii inaweza pata uhai tena? Napenda huyu jamaa. Mungu akamwambia hii ni mifupa. Manake nami Mungu naweza kudécourager. Mais hivi naweza kudécourager, mais wewe unaona biaye. Kamwambia papa, sina pronostic. Lakini wewe ndio unajua.
Amen.
Manake sina besoin niseme sana juu ya hii sujet. Wewe unajua njia inaweza tokea ae mwenye hana mtu anapata mtu. Wewe unajua njia inaweza tokea ae mwenye butase ishavamia na baba wakasema hata zala tena jinsi anaweza pata mtoto. Wewe unajua walisemaka kwao hakutatokaka tajiri kunaweza tokea yeye tajiri. Sasa mimi sina vya kusema, wewe njoo unajua. Imani yake ilikuwa anamwambia kitu gani? Hivi mie siseme, mimi naachia Mungu aseme. Njoo ile andiko inasema Baba teta na wanaoteta. Mtu aseme amen. Biblia inaniambia hivi. Alo Mungu akamwambia vile ulisema haujue. Sasa we tabiri. Oh, saa ataanza tabiri. Hata tabiri maneno yenye Mungu anamwambia atabiri. Ataanza sema vyenye naamini vinaweza tokea kweli mifupa.
Ndio. Ndio.
Kwa sawa sawa kweli.
Ndio.
Na we kwa ile sujet uko naombea, acha kujilamenter. Anza ongea vile unaamini Mungu anaweza fanya kwa ile sujet. Mtu aseme amen. Wewe unadhani utakufia tu huku. Wewe mbona mimi nataka niangukia? Natoka mimi maisha haya. Sasa acha kwa vile. Wewe unasema hata mimi nataanguka. Naza. Na kwa Mungu. Na mimi atanitosha mwe milima. Nikikuwa nakia kuibada, mimi nalipa transport. Na natoka mlikuwa kulipa transport, nilikuwa nakia kuibada. Niko gari yangu moja tu ya heshima. Na mimi napenda siku mimi na bwana yangu na bwana tatu nyuma moyo kwa Yesu ni wimbo. Tunajaza jaza hapo kidogo, kisha tunafika kuibada na tunajaza. Nakuombea Mungu akutende mema kwa jina la Yesu. Nakuombea tena Mungu akutende mema kwa jina la Yesu. Sasa huyu jamaa akaanza tabiri juu ya mifupa mikavu. Sana tabiri. Vyenye anaongea mkinywa yake ndio vinatokea kwa ile mifupa. Vyenye anaongea kwa ile mifupa, anasema mifupa ipate mishipa inapata, ipate minyofu inapata, ipate msijue mafuta inapata, ipate msijue ngozi inapata. Kisha Biblia inasema sema ile mifupa ikawa saa inakuwa hai. Note bien. Unaweza kuwa mvallée de l'ombre de la mort, mais aussi proclamer à mon mort. Unaweza kuwa mvallée, batu beko wanakuona ndio wanasema mara wanaenda kufa ulo ulo, bange nyimbo tu. Mimi najua mtetezi wangu. Hata unasema ke mimi najua Mungu wa mchungaji isha hayakufaka. Hivi akingaliki hai atasimama.
Samulishasema njo anakuya sasa. Tambo hivi mushasema ndugu yangu. Dans la vallée de l'ombre de la mort tunapitaka mais hatuikalaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aseme usiogope kwa kuwa iko pamoja na wewe na anakuya kukusaidia. Alors pourquoi Mungu atuprotege? Juu ya nini? Wewe ndio tu Mungu aprotege. Juu ya nini jamaa yako ndio tu Mungu aprotege? Je, unakuta au yata funga mulango.
Baba.
Tunatiaka kwa muti bila kwa nia mulango.
Ndio.
Beba mwizi akaingia. Pourquoi wewe ndio tu Mungu anaprotege?
Aye baba.
Note bien.
Yako.
Ni juu Mungu anatupendaka kulingana na kushinda isi watu wanatupenda. Mungu anatupendaka. Biblia inasema yeye aliyetupenda wa kwanza. Maishia akiyamupenda akaanza kutupenda. Sasa ile upendo ndio akaanza ongea mu Esaïe 41, usiogope, niko pamoja na wewe na mie Mungu ndio kusaidia. Natangaza upendo ya Mungu itembee kwa maisha yako. Ile upendo inakia tena jimanifeste mu Jean chapitre 1er, Jean chapitre 3 verset 16. Nasema c'est car Dieu a tant aimé. Mungu sali tupenda. Ile upendo ikafanya Daudi anasema sema je ne craindrai car ta houlette et ton bâton me rassurent. Unanirassurer uko na mie ba. Na kuombea kwenye watu walikuchukia Mungu akuoneshe yako upendo yake. Kwenye watu hawayaonake Mungu anafanyaka ile upendo ya Mungu ifanye wakuone Mungu. Haleluya. Psaume 121 verset 7 à 8 nasema hivi: L'Éternel te gardera de tout mal et il gardera ta vie. Maana mwenye anatulindaka ni Mungu na yeye anatulindaka na mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kenye kinatokea wakati yenye Mungu tunafanya bouclier yetu na tunamprésenter année yetu, njo atulinde ndani, njo mwagir ku faveur yetu. Kitu cha pili kenye kinatokea, anafungulaka milango yenye mwanadamu hawezi funga.
Kweli baba.
Mungu akikufungulia mlango, bapande bashuke hawezi ifunga. Mungu akisema mimi nafungula sasa mlango wa utajiri kwa huyu jamaa. Sasa ni angali mloko, hana hata 50. Mungu asema mie nishafanya nini? Nishafungula. Na nikifungula mwanadamu hawezi funga. Na kuombea mkono wangu ukiwa juu kwenye hii madhabahu, naita Mungu wa mchungaji Ishara akufungulie mlango, afungule mlango ya ndoa yako, afungule mlango wa baraka zako, afungule mlango wa kuinuliwa yako, afungule mlango wa majibu ya mahitaji yako katika jina la Yesu.
Haleluya.
Mungu akianza kufungulia mlango, mwanadamu nani?
Hakuna baba.
Mungu akisema mimi nataanza, nani mwamwareti?
Nani baba?
Akikuwa bouclier yako, akianza fungula mlango na kwenye cha Biblia inexagéré, akashafahamu njia kwenye hakuna njia, osi anaweza toa maji katika mwamba.
Na maji. Eh baba. Kweli kweli.
Tuseme tena amen. Biblia inasema hivi, aseme Musa sana réclame Mungu ife nikuone, nikuone. Mungu anamwambia baba, hakuna mahali nionaka akaishi. Biblia inasema Mungu akapita, Musa akaona mgongo. Oh, mwanaona mgongo yako anakuona.
Eh baba.
Mekoma Musa hakufe na alishona mgongo ya Mungu. Mungu alikuwa anataka ambia Musa nini? Itika niende mbele yenu saa bouclier. Na nyie mukie nyuma yangu saa watoto.
Eba.
Nitawafungulia njia kwenye kwake na njia. Nitawafungulia milango kwenye kwake milango. Nitatengeneza kenye vilikatalaka. D'autres définitions kwa nataka iambie Musa, mukitaka kutembea na mie juu mureusir, muitike mukwe batoto, mie nikwe baba.
Ndio.
Muitike mukwe batoto, mie nikwe mzazi. Parce que mtoto fasi yake ni kumgongo.
Kumgongo baba.
Na akipata matatizo, hata mama yeye problème ya mtoto ni gani? Asa mumfuke kwa mgongo anaamka kwa bébé yo, ne pleure pas, fais dodo, sois gentil. Mungu naye sana tubeba kumgongo yake. Anatuambia usiogope. Nisha kamata kila kitu control. Mitego walikutegea itawanasa wenyewe. Mabaya walikupangia itawapata wenyewe. Zile projets walikupangia zibaya zitawarudia wenyewe. Sasa bakia kumgongo yangu, itika ubebeke na Mungu.
Haleluya.
Notez bien. Mungu haki yake kutubeba kimwili. Mungu anatuletea baba. Ule baba uitike tu akubebe.
Mgongo yake.
Oh, kuitika akubebe ni kuitika shauri zake. Akikwambia sitaki mko mnachelewa tena ibada.
Ndio.
Ibada inaanza saa fulani. Kuitika kubebwa na Mungu ni kutii ile neno yenye alitia mkinywa ya baba.
Ndio.
Akikwambia mwanangu wende ubarikiwe, Mungu wake anakubeba mpaka kwenye zile baraka. Kwa kuwa anafungulaka milango yenye mwanadamu haizi fungua. Na Biblia inasema saa Israeli banaitika baende vile na Musa, Musa anaenda mbele yao. Na Musa naye iko nafuata colonne de nuée na colonne de feu. Saa yenye pako banaenda, banafika fasi mwako banaita bahari nyekundu. Kwa na Dathani bakaambia Musa, wewe ni kigugumizi. Nani kwambia yako huku kuna kwa nchi? Mimi na ya kama wale mko mnaona. Leo njoo mwisho.
Leo baba.
Na mimi nakuombea Mungu.
Mwisho yako.
Ile shida yenye uko napitia, Mungu wa madhabahu aifikishe mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile mahitaji kwa kuima usingizi, Mungu aifikishe mwisho kwa jina la Yesu. Ile problème kwa nafaa usiku unalia, oreille yako ndio témoin.
Kweli kweli baba.
Unalia mpaka hakuna mwanaona, oreille iko napokea tu machozi, lakini Mungu iko na kuona. Na mimi nakusihi Mungu wa baba yetu Reverend Richard akuonee huruma sasa. Usilie tena juu ya mateso, usilie tena juu ya mahitaji, lakini uanze sasa lia. Ni machozi ndio, mais unashuhudia matendo makubwa ya Mungu. Unajiuliza nianzie wapi? Au unalia tu zi. Na nao ni shukrani. Mungu aifanye kwa jina la Yesu. Esaïe 60 verset 11. Biblia inasema hivi. Nisome tu hata huku hivi kwangu. Inasema hivi. Tes portes seront toujours ouvertes et ne seront fermées ni jour ni nuit. Ase milango yako Mungu ataifungula na haitafungiwa tena ni mchana ni usiku. Ukisoma chini tu mwa ile shairi inasema hivi. Soma pale kama unapapata shairi.
11 inasema, maana kama nchi inavyotoa
Aha. 71, Esaïe 71.
Inasema hivi, malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Inasema ase milango yako itakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku.
haitafungiwa tena mchana wala usiku. Sasa raison inatuma.
Mungu aache milango wazi, ni kuajiri kwa faveur yetu. Twende.
Ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa,
Aseme bado wanatakia kwenye ile mlango sasa, hawatakia kukucritiquer, hawatakia kuuliza shida, lakini banakuya kukuletea butajiri ya mataifa.
na mfalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Asesa banakuletea ile butajiri ya mataifa, benye bataanza kwa baprotocole mufête yako, baprotocole mu programme uliorganiser, banakuwa bafalme. Na tabiri kwa hii kanisa, bashemasi yote ya kanisa, Mungu abainue.
Amen.
Aonielewe. Kwa sababu bashemasi yote ya kanisa, Mungu awatajirishe katika jina la Yesu. Watu wakikia kukanisa wanataka na shemasi ni tajiri tu kabisa.
Amena.
Unataka shemasi anakupigia bazee riche, anakupigia grade gra. Tena shemasi anakupigia koti moya tirichi, unaweza mwanga komai. Mai haivuki. Sone ko napita charisme mimi nampigia mkondo moya manake matatu. Na kana piga kipala, sone ile kipala. Iko navuja mafuta mejo shemasi wetu. Njo shemasi wetu. Sasa unafika kule kutoa meso wale wapenzi matatizo na kule balo. Inabakia parking. Tokea ko TXL moya matata. Iko sema ni mwanyako pratico. Kisha wanauliza hii gari ni ya nani?
Ya technicien wa
Njo ya mchungaji. Anamwambia ile mchungaji atembelea vile ile ni ya ule mwanapanguza mavyombo.
kupanguza mavyombo.
Sana sogea na kana Lamborghini. Kwanza ile nayo ndio sini ya évangéliste moya mule. Sawa na sogea banakutana na Obama.
Obama.
Ya nani? Ya ule idadi na kwendema malwaje lwaje sana. Sawa napiga tena hatua banakutanana na Benz moya matata.
Benz.
Sasa ile nayo ni ya nani?
Ya permanent.
Ma ile akakiramukaga. Kisha adresse la makia moya
Wale kanisa magari.
kwetu ni kule kule kanisa ya magari. Batata pana adresse ya huku, sema unapanda tu mwie ya kisha unauliza ile kanisa ya magari.
Kule kanisa
Sio problema wao waamini. Na mimi neema inikamate kwa jina la Yesu. Mungu aifanye. Mtu aseme amen.
Amen.
Biblia nasema aseme bashemasi bataanza andaa ibada iko na koropa, banasema seme ni bafalme.
Ba president. Ba president Tshisekedi na Kikoro.
Oh, tukikuwa na kanisa ya bapresident ndio ba protocole, manake sashie bengi ile koti mazao yetu ungo idogo tu mu 15 minutes tupatie numéro 15 minutes pampa.
Goti.
Sasa tupime sasa kwanza kama haitapita,
Zile ze wanawekea kama mkio ziko na fai.
ndio tunaingia, ndio nakutana tuko bien. Acha niwaambie kitu moya, tunaweza tajirika na tunabakia tu watumishi ya Mungu. Tunaweza kuwa matajiri na tuko tu Wakristo vya bien. Tunaweza kuwa matajiri na hatuna dawa. Mungu alifanye hapa hii mwaka. Atongali na uchuruzi ya chini chini, Mungu akuinue mwayo tu pole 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 pole. Hata wengine waseme vitu haviko bien, wewe kwako vikuwe bien. Asi bafalme ndio wanaanza andaa maandamano. Imagine tu unatafuta lunga, mais banakwambia gouverneur ndio mwana ndio président wa protocole yako, na me batakuingiza so na lunga.
Ba ministre. Hey! Yesu we! Mungu inua watu ku Nazareti we! Mungu akuanzia hivi. Kitu cha tatu, Mungu anageuzaka obstacle zetu zinakuwa matémoignage. Saa yenye ni bouclier yako na naanza ati agir kwa faveur yako. Ile ma obstacle sio nini mkiswahili? Obstacle, kizuizo, ile adversité, zile challenge anazigeuza inakuwa témoignage. Sema nilikuwa mgonjwa lakini Bwana, nilikuwa miaka inaenda sina mariage, lakini Mungu wa revelation amenipa ndoa. Balisemaka kwa hospitali mpaka opération ya ile kyste, lakini Mungu wa Nazareti alinifanyia opération sans cicatrice. Lakini mie Mungu wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Verset 5 ya ile Zaburi 23. Verset 5 ya ile Zaburi 23.
Verset 5 inasema hivi: Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Inasema nini? Aseme andaa meza mbele yako, lakini pia ile meza iko machoni yagawe. Ehe.
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
Ehe. Et ma coupe déborde. Na kikombe changu kimefurika.
kikombe changu kinafurika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. David sasa iko anaenda, obstacle ziko mbele yake, kuko maadui iko na mzomea. Ambia leo unakoma. Et d'ailleurs, ambia yiwo a. David anasema maadui nao wanasema kwanza na mafukuze kukazi. Wale maadui sona za kale ka relation kako nole kaka. Wanasema hii ndio tu fimoni zonone za wa mkartier ule. Niko na dossier moya ya vile mkanisa. Yenye mama mmoya kakake anamwambia mtafutie bibi wa kuoa. Kisha anaenda kwa dada mwana anamwambia niko na besoin ya numéro ya dada fulani. Basi yuko mtu iko na besoin ya bibi wa kuoa, sasa nimemwambia ule dada, dada Mkristo anaweza kumchunga bien. Ule dada mwalomba numéro akaanza. Ye? Wewe ni sitate ule. Ashakomala. Ule kwanza. Mungu wa hii madhabahu atakutendea. Bale beko na sema kwa mu distraction kuna mkia hapa 60 matin. Baone kisi Mungu wa baba. Ipokee kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi. Andaa meza mbele yangu machoni. Maana yake hivi, meza njoo hii. Na hapa pale batesi. Na mie hapa shamungu ananiambia Espoir kiakula peti yangu mabo hapa ni yako. So naangalia kama yangu ya wapi? Hii mwaka Mungu akutendee vitu mu désordre na usijue hata yako ya wapi. Wapo tena uelewe. No, akutendee mu désordre. Bikuye kuye tu. Ah, ndazi yako ya wapi wa? Sasa nina taso. Juminyo nikale nianze savourer. Nianze winja.
Nianze. Kisha boye bako ngambo biko tuna meza migubi. Bora tukisika meza ugali yao. Iwe hapa inapanda. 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 Kuandaa meza. Mungu akianza kukutendea, Mungu akikuinua, ome Mungu akuinua hata na pale kwa wale walisema hawezi inuliwa. Wale walisema hawezi olewa, waone tu si Mungu anakupatia ndoa hapa hapa tu mwa hii tu Mulengeza. Asije kupatilia Goma hapa hapa, wapresente mu kanisa, baone ile ndoa unapita pale na kufuale lwako luko unafyagia barabara. Juu ni machoni. Mungu akutendee. Na Zaburi sura 3 na mstari wa 4 inasema hivi: tu es mon bouclier, ma gloire, et tu relèves ma tête. Aseme wewe ndio bouclier yangu, tena utukufu yangu, na unakuwa unainua kichwa yangu. Oro huku ku 23:5 anasema après meza kukuwa mbele yako machoni pa watesi, anakupaka mafuta. Oro mafuta ni utukufu, mafuta ni upako. Akimaliza ikupaka aseme et ta coupe déborde. Mina kuombea na we gala yako idéborde, compte bancaire yako idéborde, mobile money yako idéborde, gala yako nako ako kunyumba idéborde. Bila kuemelea musashe ishindwe kwa jina la Yesu. Bila ya kwenda pima bunga mkauchua hapa bihimwe mwizino lya Yesu. Bihimwe kabisa. Parce que anasema sema emakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize niseme hivi. Verset 6 anasema hivi: oui, le bonheur et la grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea na wewe Mungu wa mchungaji Ishara akuletee, oui, le bonheur et la grâce. Akuletee le bonheur. Yo Kiswahili anasema nini? Wema na fadhili. Akuletee le bonheur et la grâce. Ba hii mwaka ukoko unatembea unasema niko nadunda mu Yesu. Parce que le bonheur et la grâce m'accompagnent. Mema ya Mungu itanifuata. Baraka za Mungu zitanifuata. Ishara zitanifuata. Miujiza itanifuata. Na tutakapofika mu Desembre ya 2026, mimi na wewe tutatémoigner 60 matin. Sema Baba. Sema tena Baba. Katika jina la Yesu. Mimi nakuya mbele yako. Mungu wa baba yangu Ishara. Hii mwaka ya 2026 mimi naidédie tena kwako. Sema oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Sema oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Sema na hii asubuhi mimi natangaza ya kwamba hii mwaka kuanzia leo mpaka le 31 Desembre tutaanza 60 matin ingine na témoignage yangu. Hii mimi naitangaza.
Mbingu zimshughulikie na mbingu zinitendee katika jina la Yesu. Sema Baba, ukwe bouclier yangu na uagir ku faveur yangu katika jina la Yesu. Makofi kwa ajili ya Yesu.